Bwana mtazamaji wa Erasmi TV, leo nipo hapa na Kusaga Ungura ambapo tunaenda kuangalia mchezo ambapo unaenda kuchezeka pale Kongo kati ya Taifa Stars na Ethiopia. Leo Taifa Stars inaingia pale mbani Kongo ya ambapo mchezo unaenda kuchezeka pale Taifa Stars na Ethiopia.
Yeah, sure.
Labda sasa wewe una maoni gani juu ya mchezo ambapo unaenda kuchezeka pale?
Miongoni mwa michezo mizuri sana kuitizama ya kufuzu AFCON pale Morocco Marrakesh. Sasa unajua moja kati ya mchezo ambao Stars wanaingia wakiwa na mindset ya kitofauti kwa sababu picha nzuri inaanza ukitizama kundi letu eh. Kundi letu ambapo yupo Kongo ambaye tayari amefuzu kwa sababu Kongo ambaye tayari ana alama 12 kwenye kundi. Unaona huyo hatuna shida naye mpaka hivi sasa, kwa sababu Kongo ameshinda michezo yote ambayo amecheza mpaka hivi sasa, hajapoteza hata mchezo mmoja. Kwa hiyo mara ya mwisho Kongo katufunga nyumbani bao 2-0, moja kati ya mchezo ambao umeongeza ugumu kuelekea katika mchezo wa siku ya leo. Ukiwatizama Stars jinsi ambavyo wanaingia vijana wa Hemedi Morocco, yes, ameita kikosi kizuri sana, legends wote amewarudisha kwenye kikosi, amerejea Simon Msuva, Mbwana Samatta yupo, lakini amerejea Shomari Kapombe kwenye kiwango bora sana. Kwa hiyo ameita kikosi kwa kuzingatia mahitaji, lakini pia amezingatia performance ambayo watu wamekuwa nayo, mwendelezo wa performance. Alikosekana kwenye mchezo uliopita wa Kongo, Novatus Dismas tayari amerejea kwenye kikosi. Kwa hiyo ukitizama Stars kwenye quality ya wachezaji wetu tumekamilika, lakini kilichobaki ni vijana kwenda kufanya kazi kiwanjani kwa sababu tunafahamu Ethiopia pia hawako nyumbani, wapo nyumbani kikanuni, lakini wanatumia uwanja wa Kinshasa St Mary kwamba kwa maana ndio uwanja ambao wanaotumia kwenye mchezo wetu. Kwa hiyo ukitazama wote tuna advantage ya kufanya kitu katika mchezo ule. Kwa hiyo vijana wanatakiwa wajitoe kwa kiasi gani, wapambane ili kuhakikisha kwamba timu inakwenda AFCON kwa mwaka 2025. Hesabu ukizitizama kwenye kundi of course ni ngumu kwa sababu Stars ana alama 4. Huyu Ethiopia ambaye tunakwenda kucheza naye ana alama 1, na alama 1 Ethiopia alionayo ameipata kwenye mchezo dhidi ya Stars hapa nyumbani, tulitoka suluhu ya bila kufungana, sufuri bin sufuri. Kwa hiyo kwenye mchezo huu wa marudiano wanakwenda kufanya nini Stars? Kwenye mchezo huu wa marudiano Stars wanakwenda kuamua kupata matokeo gani kwenye mchezo huu? Unatizama tu ya kwamba wanapaswa wajitoe kwa asilimia kubwa, kwa sababu Stars ana alama 4, juu yupo Guinea nafasi ya pili ana alama 6. Guinea ameshinda katika michezo miwili ambayo amecheza Guinea, na huyu Guinea ndiye ambaye sisi tulimfunga akiwa kwao, sio?
Mfunga.
Tulimfunga mabao 2-1, bao la mwisho anafunga Mudathiri haya, basi kila mtu anafurahi. Kwa hiyo ukitizama unagundua direct hesabu hizi ni ngumu. Leo Guinea na mchezo mwingine na Kongo majira ya saa 4 za usiku. Kwa hiyo tukiwa tunaomba ushindi, tunamwombea pia Guinea apoteze ama atoe suluhu ili sisi tuwe salama, kwa sababu kama tukishinda mchezo huu tunafikisha alama 7. Sasa kitu gani kinatakiwa kifanyike ili watu waweze kutoka na ushindi katika mchezo dhidi ya Ethiopia? Cha kwanza ni kumheshimu mpinzani. Unaingia vipi kucheza na mpinzani? Una calculate vipi approach ya mpinzani? Ukitazama Ethiopia ni wazuri sana mguuni wakiwa na mali, lakini kwenye eneo la kuhold mipira kwa ajili ya kuzuia pressure Stars, ukiwatizama hata kwenye mchezo uliopita wa mwisho dhidi ya Tanzania Benjamin Mkapa pale, wana holding midfield wao anaitwa Gacho, nambari 6 wao, bonge moja ya player ambaye pia ni nahodha ama team captain kwenye kikosi chao, anajua kuanticipate, anajua kukaa kwenye nafasi, anajua kuziba mipira. Aliwapatia kazi ngumu sana viungo wa Stars na washambuliaji wa Stars katika mchezo wa hapa nyumbani. Lakini mchezo ule naweza nikasema ulikuwa ni wa kwanza na tuliwakosa baadhi ya nyota wengi. Kwa hiyo mi kila nikitazama leo naiona Stars ikiingia kwenye mchezo huo kwa taswira ya kitofauti.
Kwa leo kwa mitazamo yako labda asilimia ngapi unazipatia Taifa Stars katika ushindi ama dhidi ya Ethiopia?
Kwa heshima ya football direct hauwezi ukatoka tu ukazungumza asilimia za kuipatia timu fulani ushindi, sio?
Yeah, ndio.
Lakini kwa sababu sisi ni wazao na tuko nyumbani, sio?
Ndio.
Na Stars ni ya kwetu sote. Naweza tukasema tu Mungu aibariki Tanzania, Mungu aibariki Taifa Stars, lakini kwa heshima ya football direct hauwezi ukasema kwamba Stars anakwenda kupata matokeo katika mchezo ule. Lakini nikitizama kwa asilimia kubwa, ujue kwa sasa sisi tuna ligi yetu ina quality players wengi, lakini vijana wetu wa Tanzania pia wana quality kubwa. Ukitizama kikosi chetu, hata prime ya vijana wetu na prime ya vijana wa Ethiopia tunatofautiana. Ethiopia ukienda pale timu kubwa utakuta kama Fasil Kenema zile, lakini utakuta zile timu ya kubwa ya Ethiopia ilifungwa na Yanga hapa bao 5 ile NCBE.
Inatoka Ethiopia, sio? Ilifungwa na Yanga bao 5 kwenye kampeni ya kufuzu ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo unatizama tunagundua jinsi gani ambavyo kwa sasa sisi tuna quality players kwenye kikosi chetu cha national team. Una Ibrahim Bacca kwenye eneo la ulinzi, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Ame, unachagua tu uanze na nani. Amerejea golini, Aishi Salum Manula amerejea kwenye kikosi, sio?
Yeah.
Baada ya kuwa hajaitwa kwa mara kadhaa, mara hii Hemed Suleiman Morocco ameamua kumjumuisha. Kwa hiyo unakaa tu chini unatizama, unagundua kwa sasa Stars wapo kwenye consistency nzuri ambayo siku ya leo wanatakiwa tu watengeneze approach ya kuamua matokeo. Mwalimu, mimi naweza nikasema Mwalimu Hemed Suleiman Morocco, moja kati ya kitu cha kukizingatia kwenye mchezo wa leo ni kuangalia tu jinsi gani ambavyo anaanza na mfumo wake. Stars ni wazuri sana kama wakicheza 4-3-3, kwa maana ya kwamba wakianza na mabeki wanne, wakati wawili, fullback wawili ambao wanakuwa wana overlap kwenda kushambulia, wanaongeza namba kwenye eneo la katikati. Wale watatu wa katikati, wawili fullbacks wanakuwa watano kwenye eneo la katikati. Tuseme kwa mfano akichagua kuanza na Mohamed Hussein na Shomari Kapombe, katikati wanakuwa watano. Obvious katikati hawezi akamkosa mtu kama Novatus Dismas kwenye ubora wake ama Mudathir Yahya akiwa katikati. Tuliona hata mchezo dhidi ya Kongo, baada ya Mudathir Yahya basi kutoka Kongo akapata mabao mawili, sio? Lakini eneo la mwisho ninamuona Simon Msuva akianza kwenye mchezo wa siku ya leo, kwa sababu Msuva huyu ambaye tunamzungumza huwa ana work rate kubwa sana kwenye timu ya taifa, sio? Kwa hiyo mi natizama mchezo wa leo kama mwalimu akiamua kuingia hivyo 4-3-3, lakini pia kitu kingine Stars wacheze washambulie kwa kushtukiza, lakini wakae kwenye zone yao ya kujilinda kwa asilimia kubwa, kwa sababu kama Ethiopia anapata bao katika mchezo wa leo, hesabu zitabadilika na zitakuwa ngumu sana kuanza kusawazisha uje upate tena bao la ushindi. Energy itakayotumika itakuwa ni ngumu. Ninamuona Faisal Salum akicheza role ya namba 10, kwa maana kwamba atakuwa akiunganisha viungo wa chini pamoja na safu ya ushambuliaji kwa ajili ya kutengeneza mashambulizi katika mchezo siku ya leo.
Ina maana kwamba inabidi Taifa Stars wapambane sana kama ni kupata bao la kwanza, inabidi watangulia wao. Ni kwamba itakuwa ngumu sana kama Ethiopia wakitanguliza kufunga bao, itakuwa ngumu sana kwa Taifa Stars. Labda sababu nini labda mpaka iwe hivyo?
Ukiniuliza kuhusu sababu, bila shaka nitakujibu kwamba football ni science, yani mchezo wa mpira miguu ni science ambayo inatembea na inaishi kabisa, kwa sababu Ethiopia kama wanatangulia kupata bao katika mchezo siku ya hii leo, tayari mindset yao itakaa kwamba na itajengeka, sisi hawa tunawaweza. Na mpaka hivi sasa Ethiopia hawajashinda mchezo wowote kwenye kampeni hii ya kufuzu kuelekea AFCON. Wametoka sare mchezo mmoja, na sare wamepata kwa nani? Kwa Stars. Stars akiwa wapi? Akiwa nyumbani Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hata wao mindset zao wakipiga hesabu wanaona hakuna sehemu nyingine ya kuchukua alama tofauti na kwa nani? Kwa Stars. Alafu fikiria bado wana mindset hiyo, alafu bado ukija wanaingia kwenye mchezo wanatangulia wao kupata bao direct. Hali ya kujiamini kwa Ethiopia itaongezeka, nguvu ya upambanaji itaongezeka, morali kwa wachezaji itaongezeka.
Itakuwa kubwa sana.
Mpira umegawanyika kwenye dakika 15 3. Wanakwambia 15 3 kwenye kipindi kimoja kimoja, kwa hiyo zinakuwa 15 6. Kwa hiyo Stars ninawaona kama wakiamua kufanyia kazi kwa usahihi katika kila maeneo, kila mchezaji akaamua kujituma kwa work rate yake kiwanjani, sio mabeki wakafanya kazi yao, viungo wakafanya kazi yao, washambuliaji wakafanya kazi yao. Benchi la ufundi tayari tu kwa hatua ya kuamua kukichagua kikosi kikapambana kiwanjani, tayari wameanza kufanyia nini kazi yao. Nimeona Stars jana wamefika Kongo tayari na wamekwisha kuanza mazoezi kwa morali kubwa sana, viongozi, msafara ulikuwa mkubwa sana. Kwa hiyo kwenye zile dakika 15 za kwanza ninawaona Stars wakijaribu kupush kwa nguvu ili kuwavunja mapema sana Ethiopia kwa ajili ya kupata matokeo na kutengeneza momentum ya kikosi ili sasa kuwalazimisha Ethiopia waanze kufanya makosa mengi kwenye eneo lao. Lakini kwa dakika pia 15 za pili ninawaona pia bado Stars wakiwalazimisha Ethiopia, kama bao litakosekana 15 za kwanza, basi lipatikane 15 za pili, kwa sababu tayari makosa yalifanyika nyumbani, sio kupata sare na Ethiopia. Kwa hiyo huku ni muda wa kwenda kurekebisha nini makosa. Sare ya nyumbani iwe ni kama sare ya ugenini, alafu ugenini tukapata ushindi. Kama ushindi ulipatikana mbele ya Guinea akiwa Ivory Coast pale Abidjan, inashindikana vipi kupata ushindi mbele ya Ethiopia akiwa Kongo? Kwa sababu pia hayupo nyumbani, yupo nyumbani kikanuni mpaka hivi sasa. Kwa hiyo mimi naamini Stars kuna kitu wanakwenda kukifanya cha kitofauti kwenye mchezo wa siku ya hii leo, lakini pia kama Stars atashindwa kutengeneza matokeo kipindi cha kwanza, kipindi cha pili pressure itakuwa inaongezeka. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kipindi cha pili ambacho kina dakika 15 15 3 45 za kipindi cha pili, kama unashindwa kutengeneza matokeo kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza, kipindi cha pili pressure itakuwa kubwa. Kila mchezaji atakuwa akipata, anaweza akashoot mpira unatoka nje na nini, anahitaji kupata matokeo kwa pressure. Kwa hiyo ni heri Stars wafanyie kazi mapema sana, wafanyie kazi mapema sana kuhitaji matokeo ya mapema ili pressure kipindi cha pili ipungue na wachezaji wacheze wakiwa wamerelax, waweze kufanyia usahihi wa matendo, usahihi wa kiakili na matumizi sahihi ya nafasi ambazo wanakuwa wanatengeneza.
Okay, sawa sawa. Labda katika timu ambazo zimefuzu AFCON ya Morocco, labda ni zipi labda?
Mpaka hivi sasa baadhi ya timu ambazo zimefuzu AFCON ya kuelekea Morocco, Uganda tayari imefuzu, lakini pia South Africa tayari imefuzu, Bafana Bafana Afrika Kusini, Mali pia tayari imefuzu, mwenyeji mwenyewe Morocco yupo tayari amefuzu, jana akamchabanga mtu bao 5-1, kazi kubwa kwelikweli walikutana nayo Gabon. Lakini ukitazama mwingine ambaye tayari amefuzu, Zambia tayari amefuzu siku ya hapo jana. Kennedy Musonda, nyota wa Yanga, watu wanasema anafanya mazoezi ya Avic Town, anaenda kuperform timu ya taifa. Amefunga bao zuri na kuwavusha Chipolopolo kuelekea Morocco. Lakini Mali pia tayari wamefuzu kuelekea Morocco. Timu ya taifa ya Misri, Egypt pia tayari wameweka mguu pale kufuzu tayari Morocco, lakini Congo pia tayari wamefuzu. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya timu ambazo tayari zimefuzu, wengine bado wanaendelea kupapatuana, kujitafuta kufika Morocco, Marrakesh. Moja kati ya timu ambayo kwa sasa inatia huzuni ukitizama Ghana, naweza kusema hivyo. Ghana soka lao limeshuka mpaka hivi sasa, wametoka kuwa moja kati ya timu top Afrika, lakini siku zinavyozidi kwenda wanazidi kushuka. Jana wamelazimishwa sare na Angola, na Angola alikuwa nyumbani, alitangulia Ghana, Jordan na Ayew akiwatanguliza, lakini wakarudi wakasawazisha, ngoma ikaisha 1-1.
Okay, sawa sawa. Labda kwa kumalizia, mashabiki wa Taifa Stars au mashabiki wa Tanzania, labda watarajia nini labda katika mchezo leo ambao anaenda kuchezeka pale Kongo kati ya Ethiopia na timu yetu ya Tanzania?
Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, mashabiki siku zote huwa wanataraji kitu kikubwa kwenye ushindi. Yaani shabiki ukimwambia namba 1 atakwambia mimi nahitaji ushindi kwenye mchezo husika. Kwa hiyo yes, mashabiki naamini wao waendelee kuamini kwenye timu yao, waendelee kuanikiza wachezaji wao. Unajua hata mitandao ya kijamii ina nguvu sana, watu wanavyo comment wanasema na nini, wachezaji pia wanaona. Kwa hiyo waseme mazuri kwa ajili ya timu yao, wasiwavunje mioyo wachezaji wao, wamwamini kocha Hemedi Morocco na benchi lake la ufundi. Nimewaona malegend kama Amri Kiemba yupo, nimemwona Juma Ramadhani Mgunda yupo, Pep Guardiola Mnene. Kwa hiyo waamini benchi la ufundi, waamini kikosi ambacho kimeitwa na kocha Hemedi Suleiman Morocco. Bila shaka kwa umoja huo na kwa kile ambacho kimetengenezwa, naamini Stars wanaweza wakatengeneza matokeo mazuri katika mchezo wa hii leo. Naamini Stars siku ya hii leo katika mchezo dhidi ya Ethiopia, nazungumza hapa Erasmi TV, Stars leo anaweza akatengeneza matokeo, naamini hilo.
Ndio.
Kwa hiyo mashabiki
Wajiandae kuona furaha ya kupokea matokeo mazuri.
wasupport na wajiandae kwa ukubwa ili kupokea matokeo mazuri. Naamini Stars leo anaweza akawashangaza wengi na kusogea pale kufikisha alama 7 kwa ajili ya kuitafuta AFCON, kwa sababu kama anafikisha alama 7 bato inabaki kati ya Stars na Guinea, huku tukimwombea Guinea leo akumbane na dhoruba. Yani tunamwombea leo Guinea leo Guinea, yani sisi tukiwa tunashinda, yani hatuna tukishindwa kushinda mchezo wa leo, tusiposhinda mchezo wa leo tutafikisha alama 5, Guinea atakuwa na alama 6.
Asichomoke yule.
Mchezo wa mwisho ni sisi na Guinea. Kwa hiyo do or die, leo inapaswa tushinde.
Okay, ndio. Bwana, hapa ni Erasmi TV na nilikuwa na Kusaga Ungura. Bwana, usisahau kutufuatilia baada ya matokeo kati ya Taifa Stars na Ethiopia, bado tutafanya kipindi na Kusaga Ungura. Bwana, hapa ndio mwisho wa kipindi chetu ambapo tulikuwa tunatazamia mtazamo juu ya mchezo ambao unaenda kuchezeka pale Kongo kati ya Taifa Stars na Ethiopia. Tukutane baadaye baada ya mchezo.
Shukrani sana bana.